بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها.
Kufunguliwa na alikuwa amekatiwa kesi ya kwamba atafungwa maisha. Huyo mtu kusema umsahau itakuwa ni vigumu. Hata muuzee kila siku ukieleza, basi nilipokuwa nimekaa tu nyumbani hivi nakumbuka alikuwa ni mafu. Sasa jamani, mwenye kutoa hizi bishara ambaye ni Allah tu, vipi tunamsahau waja wa Allah? Aje tunamsahau? Sasa anatueleza Allah kwamba msafara uliposogea alikuja mtoaji wa habari njema. Akafanyaje dada yangu? Ehe, akachukua ile zawadi ya kanzu akaiweka mbele ya uso wa nabii. Kanzu ndugu zangu, akaiweka mbele ya uso wa nabii, na pale pale ikatokeaje dadangu? Pale pale Allah anasema fartadda basira. Nabiullahi Yakubu alikuwa ni kipofu kwa muda wa miaka hiyo amekaa kwa majonzi ya kumlilia mwanaye miaka 40, macho alipofoka, lakini kanzu ya Yusuf ambaye imekuja na ile harufu kesha isikia kwa mbali, ilipowekwa tu mbele ya macho yake, pale pale macho yake Nabiullahi Yakubu alifunguka na akaona. Haya ni maisha ya wacha Mungu ndugu zangu. Haya ni maisha ambayo hakuna kutumia dawa za hospitali wala za wapi. Kumbe kanzu ina uwezo wa kufungua macho ya mja kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imetoka kwa roho safi na imefika kwa huyo mwenye roho safi, majibu yanapatikana. Pana kisomo muhimu hapa ndugu zangu. Sasa leo umeenda nafasi, umeenda kwa mwalimu mishehe na matatizo, niko na majini na vinayoitwa mikuri na niko na vivuvo kivuvo na kinani, una vitu vingi sana vimekuja, umefika mpaka mbele yake. Sasa unamwambia shehe, nimekuja hapa, lengo langu mimi nataka unisomee. Wewe mwenyewe maskini umeenda kiroho, hujawa tayari kumpokea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio ajabu huyo shehe wako au mwalimu wako, yeye mwenyewe yeye na Allah ni mashariki na magharibi. Sasa anakupangia formula, utasoma Yasini mara 70 na bismillah 300,000, na utasoma kul Allahu kila siku, utasoma surati Yasini. Ukifika fasi anasema mubin, ukifika fasi anasema mubin, na wewe unafua unasoma kul Allahu, unasoma kul rabbi nas na kul rabbi falak mara 7. Basi wewe ukifuatia uchunge sawa sawa, yani hii taratibu na mubin unairudia mara 7,000. Kalale wewe bwana, hata kupoteza usingizi wako. Ndugu zangu, programu ya mwanadamu haiwezi kumlazimisha Allah kufanya venye hataki. Mambo ya Allah yanahusikana na roho zetu ndugu zangu. Akiuona moyo wako ni safi mbele yake, hata ukiinua mikono wallahi bila kusema maneno mengi, muite tu Allah, yuko tayari kukwambia labbaika ya abdi. Akamwambia atakuitika tu. Inatosha, usisumbuki. Kwa hivyo ndugu zangu, tazama kanzu ya maisha ya wacha Mungu. Kanzu ya Yusuf inafika mbele ya Yakub, macho yake mzee yanafunguka, fartadda basiran. Wallahi kuna mengi ambayo hujaona wewe bwana, kuna mengi ambayo mimi sijayaona, lakini wallahi wakati wote tukimsogelea Allah tabaraka wa taala, tukafikia kwenye ngazi ya ucha Mungu, Allah ataanza kuonyesha mambo ambayo ulikuwa hujaona. Allah atakuonyesha mambo ambayo ulikuwa hujaona. Labda nikisema hivyo utasema huyu ni nabii tu. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaslimu bibi mama mmoja anaitwa Zinira radhiyallahu anha. Aliposlimu alikuwa katika dini ya kuabudu masanamu. Hapa kupita siku mbili tatu akapofuka macho, washirikina wakamsogelea, wakamwambia tazama, si tulikwambia wewe, wamesirika kina Lata na Uza na Manata, ile miungu yao ya masanamu, eti wamesirika ndio wamekupofua macho. Kwa hivyo wewe ukitaka macho yako yarejee, rejea katika dini yako, uone kisi hiyo miungu itakurudishia macho. Akaambia wallahi niko na Allah, ninaye Allah na anatosha watu wa Allah. Na hapo ndugu zangu alikaa imara huyu mama, akamwelekea Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na haikupita siku ndugu zangu, ameikaa tu kama vile radu kufumba na kufumbua, Bibi Zinira akasikia macho yake yamefunguka. Huyu ni Allah. Kwa hivyo maisha ya uchamungu ndugu zangu, Allah anakutoa mstadi katika uwanja mwingine na kuingiza katika uwanja mwingine mpya. Utaishi maisha watu watakushangaa. Ni hata uwe na shida inaonekana mbele ya macho ya watu, hata utokee na matatizo wengine ujinyonga, lakini wewe maadamu utakuwa na Allah, maisha yako yatakuwa ni tofauti, yatakuwa ni tofauti tu. Huyo wakati utaanza kuona litara la adhaba ni'matun ma'a Allah wa ni'mata adhabun duna Allah. Itakufungulia saa macho yako, utaanza kuona kwa uhakika kwamba Kuwa katika adhabu lakini ukaishi pamoja na Allah, hiyo sio adhabu, hiyo ni neema. Utaanza kuona hicho kisomo hicho. Ya utakiona hicho kisomo. Walifikia wenzetu ndugu zangu, mtu yumo katika adhabu wanamuona anacheka. Kwani simshasoma kisa mara nyingi sana cha mke wa Firaun, Bibi Asia rahimahullah, ameadhibiwa kwenye jua, amechanja chanja mwili mzima kwa adhabu tofauti, amepigwa, wamemchanua nywele kwa kichanuo cha chuma, ameadhibiwa, amewekwa kwenye jua, wanamuanika ili jua na adhabu impate sawa sawa. Firauni juu ya ghorofa anamtazama, akamuona Bibi Asia cheko inamtoka. Macho yake yamefunguka. Allah subhanahu wa ta'ala akamuondolea pazia, macho yake yakaona mbali kwenye nafasi wengine hawana uwezo wa kuona. Allah tunamuomba tuonyeshe mambo kama vile haya. Akaona ndugu zangu nyumba yake ndani ya pepo, ndani ya pepo ya Allah, yuko ulimwenguni. Tazama maisha ya wacha Mungu Waislamu. Ndiye maana Allah anatuhimiza jamani, fungeni ukweli wa kufunga, mfikie daraja ya uchamungu ili mpate maisha mapya. Bibi Asia yuko duniani anaona nafasi yake ndani ya pepo. Kwa hivyo kwa starehe alizoziona, nafasi imetayarishwa, mipambo yake na gisi ilivyo, furaha iliujaa moyo wake, akasahau adhabu aliyoipata, akasahau kichanuo cha chuma kachanuliwa, akasahau gisi viboko alipigwa, akasahau majeraha iko nayo, na cheko ilitoka. Na wallahi katika maisha yangu na maisha yako Allah ana uwezo huyo, akakusahaulisha kwa dakika, ukasahau balaa zote ambazo ulikuwa nazo. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, tuache kusumbuka bwana. Usitafutie funguo barazani na wewe umepotezea chumbani, dada yangu. Ni muhali hauwezi kuipata. Sasa wewe umepangua pangua vitu barazani, panapita mtu anakuuliza mafula nini eti? Nimepoteza funguo. Ana sasa nimetafuta nimekosa. Anakuambia sasa jifikiri kwanza. Wewe ukisema sawa sawa unaona umepotezea hapa. Mimi naona nikisema sawa sawa nimepotezea chumbani. Sasa mbona unatafutia barazani eti usiniingilie? Usiniingilie kabisa. Tena najua wewe ndio usuta huyo. Mimi nimeamua nimepotezea chumbani lakini nitatafutia barazani. Haya dada, endelea. Ndio maisha tunaishi leo. Unatafuta utukufu kwa asiye kuwa Allah, utasumbuka dada yangu. Utavaa maerizi, wakuvalishe na nini, wakuokoshe mikoshi, wakufanye vitu gani, utafanya mambo mengi sana, utasumbuka sana. Na wako wakistavi wataalamu wa kula hela za watu kama vile hawako hapo. Wataalamu kabisa. Kwa hivyo watu wa Allah, maisha ya wacha Mungu ni tofauti kabisa na maisha ya watu wengine. Hebu tusomee mbio mbio sura 27 aya 22. Naam, naam, naam.
Sema kweli au umo katika uongo.
Aya ngapi hiyo? Aya 22. Qala sananzur.
Mara Hudhud akafika,
Akafika, asante. Nani kawaida yake kwa akifanya msafara anakuwa anashindikizwa na majeshi aina tofauti, binadamu, majini na ndege zinakwenda zinapanda juu, alafu zinaenda zinamkinga jua. Haya ni maisha ya waja wema ndugu zangu, ambayo Nabii Muhammad alikuwa akisafiri, kimvuli kinakwenda kinamshindikiza nafasi anapokwenda. Na si ndugu zangu, tuna bahati ya kutembea na malaika, hiyo bahati ipo. Usiku wa Lailatul Qadri malaika Jibril huteremka na kikosi, anawagawa malaika wote kwenda kuwapa yambi. Amko tayari jamani hizo zawadi? Kuyambiliana na malaika katika usiku wa Lailatul Qadri. Allahu Akbar. Maisha ya wacha Mungu. Suleiman alipotoka akakutana juu yake kuna nafasi mwangaza unapita. Akaona jua limemfikia, alipotazama kwa makini akagundua nafasi ya kamanda anaongoza kikosi cha ndege hayuko, anaitwa Hudhud. Ghadhabu ikampanda. Akasema basi akirudi mimi nitamfanyia madhambi sana, nitamchinja au nitampa adhabu kali sana. Hudhud ndugu zangu aliporudi baada ya Suleiman kuchukua maazimio, hatuna muda kwenda mbali. Soma haraka haraka hapo 37 mbio mbio.
Waendea na majeshi wasioweza kuyakabili.
Sikiliza Suleiman. Hudhud alipofika akajieleza, afasi watu wanamwabudu asiyekuwa Allah, na hii habari nakwambia ni ukweli. Suleiman anakaa anamsikiliza Hudhud. Hebu fikiria haya maisha ya Islam. Na wewe wallahi, sisi Waislamu katika huyu umma wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sisi hatukupewa bahati ya kuongea na ndege Islam. Tumepewa bahati ya kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye maana katika surati al-Fatiha dhamiri ambazo zinatumika, pronoun inatumika kwenye surati al-Fatiha, Yani namna ya kuzungumza huko na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa unatumikisha dhamiri al-mukhatab, yule ambaye yuko mbele yako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sio iyyahu, dhamiri al-ghaib, kwamba ni yeye ndiye ninamwabudu, hayuko huyo. Lakini sisi Waislamu ni wewe ndiye na kwa jamani, huyu wewe hayupo au yupo? Hii ni bahati tumepewa. Lakini mtu anaingia ndani ya swala kwa kuwa tumekosa daraja ya uchamungu, anaingia ndani ya swala anasema maneno moja, hajui maana yake, mbili, hata roho haiko ndani ya swala. Hizi ni bahati tunapoteza ndugu zangu. Nabii kazungumza na ndege, lakini sisi huyu umma tumepewa fursa ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wa Allah, hizo zote ni zawadi. Kwa kumalizia dakika zangu mbili zenye kubaki, ndiyo kuna baki tatu. Asante Saada, nantia oga sana. Tusomee 54 sura ya kwanza aya ya kwanza, mbio mbio, dada, surati al-Qamar. Saa ya kufika kiyama imekaribia, alafu ikawaje? Wanshaqa al-qamar, na mwezi umepasuka. Washirikina walimuomba mtume hilo jambo. Wallahi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainua mikono kwa Allah. Washirikina wanatazama juu, mwezi umeachana vipande viwili. Abu Jahl akamwambia wamoja mwendeni kule, wengine mwendeni huku, muhakikishe sisi washamtoroga macho. Wale wa kule wanatizama, Abu Jahl anawatizama, nitazameni na mimi, wale wenye kule mbali msiwatazame. Abu Jahl anawatazama, anaambia mnaonaje? Kwa wanashindwa kusema kwa huzuni, wanamuonesha tu vipande vingapi? Viwili tu, kule waone. Wanamuonesha vipande vingapi? Viwili. Kula tuoneshe watu wako mbali sana, lakini acha na tuoneshe. Wanaonyesha vipande vingapi? Viwili tu. Hawasemi. Anageukia wa kule, jamani, mwe mnasemaje, mnaonaje huko? Wanamuonesha tu vipande vingapi? Viwili. Maisha ya wacha Mungu ndugu zangu na Allah, hebu fikiria, mwezi ni kitu cha hali ya, ni kitu kikubwa sana. Sasa matatizo yangu mimi na wewe ndugu zangu yanaweza kuwa na uzito gani ukashindwa kumkabidhi nayo Allah subhanahu wa ta'ala, yavunje vunje kama alivyovunja mwezi wa Islamu. Maisha ya wacha Mungu wanapitia katika hali nzito. Nabiullahi Ayub miaka 7 yuko katika magonjwa, lakini siku moja tu alimwambia Allah, inni masani yadur, Allah amenigusa matatizo, wa anta arhamur rahimin. Dua imeisha Uislamu, nimepatwa na shida na wewe ndio mrehemevu kuliko warehemevu wote, wewe ndio mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Akageuka mtu mpya. Na wewe dada yangu usisumbuke sana wala ukahangaike. Ni kweli huzuni inakuwa ni nyingi sana ndani ya moyo wakati mtu umeishi katika maisha labda wakati mzito, mambo mazito, kila programu yako ya maisha unaishika unaona haishikiki. Kwa kumalizia 21:89 tunamaliza inshallah. 20
Alipomwita Mola wake
na mtaje Zakaria alipomuita Mola wake. Msikilize huyo nabii.
akasema, Mola wangu,
Akamwambia Mola wangu, sikiliza maneno huyo yangu Allah, nife kweli bila kupata mtoto Allah, usiniache peke yangu. Na wallahi kuna wakati mko mambo mazito unajiona kabisa hakuna mmoja anaweza kufariji. Allah anatosha, wacha wa Allah. Akamwambia Allah, usiniache peke yangu. Sikiliza, Na
na wewe ndiye bora wa wanaorithi,
wewe ndio
na wewe ndiye bora wa wanaorithi.
Na wewe ndiye mbora wa wanaorithi. Kwa nini kuja kumrithi? Lakini mrithi mkubwa wa mbingu na ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Zakaria anamjia. Kwa hivyo ndugu zangu, majonzi yote ambayo uko nayo, shida yote uko nazo, tabu yote uko nazo, ukiingia katika uwanja wa cha Mungu, unayo bahati ya kuwa unasema maneno madogo tu, Allah subhanahu wa ta'ala atageuza maisha yako. Tumekwenda mbio mbio ili ingalau kidogo ujumbe ufike. Allah subhanahu wa ta'ala tunaomba upatishie nafasi katika nafsi yangu na nafsi zetu. Assalamu alaykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam huwa wa ala alihi al-abrar wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa pamoja na wale watakaofuata mwendo wake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hadi hiyo siku ya Kiyama.
Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui yangu ya leo ni ile ya siku zile ambazo tuliyoianzisha ikaonekana muda haukuwa umetukubalia, nayo inasema kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alafu hatupati majibu? Swali ambalo kila mtu anajiuliza kila siku. Mimi tumeambiwa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'ani, anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni, niombeni nitakujibuni. Kisha anasema Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, man lam yad'u Allah ghadiba alayhi, yoyote atakayefikiwa na matatizo alafu asimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anakasirika, na Allah akaahidi ya kwamba niombeni nitakujibu. Na haya mtu anajiuliza, ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ya kwamba niombeni nitakujibuni? Shekhe, ninakueleza leo mwaka wa 10 ninamuomba Allah anipe mchumba, wadogo zangu wote wamekwisha, niko hapo nitizame shekhe, sina kilema, lakini bado nimezwenga. Shekhe, unavyoniona kila nikishika, kila ninachokishika kishikiki. Nikipata kamchajika 30,000 kanaanguka, nikimpiga tena mtu shida ananisaidia 80,000, nikisubutu toka na soko. Sasa tutakuja kujua kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatujibiwi kina mama. Leo kila mtu atatoka anajua kwa nini tunamuomba Mungu, au kwa nini mimi ninamuomba Mungu alafu sipati majibu. Allah anataka umuombe na uchunge miko yake. Kwa hiyo ukichunga miko yake, wallahi ninakuapia ndugu yangu Muislamu, Mtume amezungumza ukweli, hauwezi ukainua mikono ndugu Muislamu na ukaiteremsha eti Allah asikujibu. Lazima atakujibu. Kabla ya kujua ni namna gani mtu anaomba na anajibiwa, kwanza tuisome hadithi ya Ibrahim ibn Adham. Ibrahim ibn Adham ni mmoja katika wanavyuoni wenye hikma. Huyu Ibrahim alikuwa na maneno, ndugu zangu wa Kiislamu, ninayarudia kama nilivyozungumza wiki jana, manake ni shekhe alikuwa akizungumza maneno unasema labda ni Qur'ani imeteremka kama haukuisoma Qur'ani. Miongoni mwa maneno ya hikma ambayo aliyazungumza Ibrahim ibn Adham, alisema siku moja baada ya kuona watu wanakwenda kuzikwa kila siku, anawaambia watu, mali ara nnasa yadhhabuna fala yarji'un aradu bil iqamati faqamu am turiku fanamu. Jamani, mbona ninaona kila siku watu wanakufa, wanaoshwa, wanavika sanda, wanapelekwa makaburini. Jamani, hivi huko makaburini mbona ninaona wanapelekwa hawarudi? Hivi la, mmetufikisha makaburini tayari, Mungu akulipeni kila la kheri. Ao ni amri ya Rabbul Izzati wal Jalal. Hivi sasa imewaweka katika matuta ya udongo, wanangoja kufufuliwa siku ya Kiyama, na yao yamekwisha, isipokuwa yale walioyatenda kuwasaidia baada ya kufa kwao. Ibrahim ibn Adham alikuwa anaitwa kwa jina la Aba Ishaq, Baba Ishaq. Ametembea katika moja ya soko za Basra, na soko ya Basra ni moja katika mji unaopatikana katika nchi ya Iraq. Na huyo mji alhamdulillah, toka zama hizo, zama za masahaba ulikuwa unaitwa Basra, na mpaka leo huko unaitwa Basra, unapatikana katika nchi ya Iraq. Kwa sababu Iraq ni moja katika nchi ambazo zina historia kubwa sana ya masahaba, na masahaba wengi hawakuwa hawakuzikwa Madina na Maka, wengi walizikwa sehemu za Irani pamoja na Iraq, na baadhi yao walizikwa Afrika, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim ibn Adham kalitembelea soko la Basra. Wale watu wa Basra walivyomuona Ibrahim ibn Adham, kutembea kwake, kutazama kwake, hata akiuliza bei ya kitu, yani ile tu yani sauti yake, kutembea kwake na kutazama kwake, wakasema huyu ni mwanachuoni, huyu ni mwanachuoni. Hivyo ndugu zangu kina mama, watu wakamkusanyikia. Walipomkusanyikia wakamwambia, ya Aba Ishaq, ewe Baba Ishaq. Maana waliulizana ni nani huyo? Akamwambia Ibrahim ibn Adham. Inna Allah ta'ala qala fi kitabihi al-aziz, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya kitabu chake kitakatifu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Wa nahnu nad'u Allah mundu dahrin wa lam yastajib lana, na sisi tuna muda mrefu, tuna miaka mingi tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini mbona hatupati majibu yale yale maswali ambayo tunajiuliza mimi na wewe.
Ibrahim akamwambia matat qulubukum fi ashrati ashya fa anna yustajabu lakum, jitizameni vizuri, bila shaka mtakutana nafsi zenu zimekufa kwa mambo 10. Vipi Mwenyezi Mungu atakujibuni wakati nafsi zenu zimeshakufa kwa mambo 10? Na ukitazama yote aliyozungumza, yote niliyachunguza katika mujtamaa huu ambao tunao, wallahi ndugu zangu kina mama, niliyakuta. Na ndio kwa maana tutaomba kila siku wala tusijibiwi. Na ukiona Mungu amekujibu basi anakupa mtihani. Lakini kila mmoja sasa afungue masikio, ayasikie haya mambo 10, kisha aseme ni kweli wallahi, ndio maana Mungu anijibu. Alafu ujitahidi kuchunga miko na haya mambo 10, usijitahidi kuwa nayo. Akasema jambo la kwanza, araftumullah, jambo la kwanza ambalo nafsi zenu zimekufa kwalo, arafu, alafu hamkutekeleza haki zake Rabbul Izzati wal Jalal. Mnamjua Mungu, huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si nyie ndiye mnaposimama katika swala zenu, ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha kwayo, ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, isiwe ni wale ambao uliowakasirikia wakapotea. Haitoshi huko mwanzo, wajahtu wajhia, nimeuelekeza uso wangu lilladhi fatara samawati wal ard, kwa yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi, hanifa muslima, mimi ninaitakaza dini yangu, la sharika la, hana mshirika Allah katika ushirika wake. Inna salati, unamwambia Mungu uko unaswali, si ndio mnasomaga inna salati, unamwambia Mungu hakika sala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin. Unamaliza hapo, unakwenda kwa mfumo, unamaliza unakwenda kwa mfumo. Wewe una akili mwenda wazimu, unakwenda kwa mfumo. Tizama vimaneno venye umeshamwambia Mungu, ihdina sirata almustaqim, niongoze katika njia iliyonyooka.
Araftumullah wa lam tuaddu haqqahu,
Salamu alaykum wa rahmatullah. Hamtojibiwa wakati mmejifanya mnamjua Mungu wala haki zake hamkuzitimiza. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah, Allah anasema katika suratul Baqara, na miongoni mwa watu wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu, wama hum bimu'minin, maskini na kumbe hawakumwamini Mwenyezi Mungu. Yukhadi'una Allah, wanajifanya wanamdanganya Mwenyezi Mungu, wama yakhda'una illa anfusahum, wajue kama hawadanganyi ila nafsi zao. Ndugu zangu, hilo ni jambo la kwanza, nafsi zetu zimekufa. Tumemjua Mwenyezi Mungu, lakini haki zake tumeziponda, haki zake tumezipeleka kwa watu wasiokuwa Rabbul Izzati wal Jalal. Jambo la pili akasema Ibrahim ibn Adhami, qara'tum alqur'ana wa lam ta'malu bihi, mlisoma Qur'ani alafu hamkuifanyia kazi. Qur'ani tunaisoma ndugu zangu kina mama, hatuifanyii kazi. Unachukua mushafu unaweka kwa pani, kila siku unakwenda shuleni, binti wa Kiislamu, juzu unakwenda shuleni, umeambiwa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, usikurubie zina, hakika zina ni uchafu. Uliokuomba ni Qur'ani hiyo inasoma, japokuwa hujafika kule, lakini kumasomo mwalimu atakufasiria. Pamoja na kuisoma Qur'ani, huyo huyo unakwenda kufanya kitendo cha zina. Pamoja na kuisoma Qur'ani imekufunza utamheshimu vipi mzazi wako. Wewe huyo huyo huna habari na mzazi wako, unaisoma Qur'ani, fawailul lilmusallina, adhabu kali itawapata wenye kuswali. Wewe unasali sala za maajabu maajabu. Qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bihi, mlisoma Qur'ani ndugu zangu wa Kiislamu wala hamkuifanyia kazi, na wengine sio hivyo, mliipuza kabisa na kuitupa, kama nilivyozungumza siku zilizopita ile hadithi ya Ibn Mas'udi alipoambiwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, iqra alayya alquran, nisome Qur'ani ewe Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud anamwambia Mtume, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee Qur'ani Mtume na wewe kwako imekuteremkia. Mtume anamwambia inni uridu an asma'ahu min ghairi, ninapenda mie nisikilize Qur'ani pamoja na kwa mimi iliniteremkia, ninapenda nisikilize kwa anayesoma kinyume na mimi, kama vile venye mtu unapendaga tusikilize Qur'ani kwa mwenzako, hata unaijua unasikia raha. Ibn Mas'ud anasema nikatafuta katika Qur'ani nimsomee nini? Anasema faqara'tu alayhi suratan Nisa, nilitizama sura aya nitakazozimsomea nikajikuta nimeangukia kuisoma suratu Nisa. Hatta idha ji'tu ila hadhihi al-aya, mpaka nilipofikia katika kauli hii inayosema fakaifa idha ji'tu fakaifa fa'ala haula shahida, itakuwaje hiyo siku ya kiyama kila umma utakuja na mtume wake ambaye ndio shahidi wake, alafu wajina bika ala haula shahida, wewe mtume na tutakuleta kuwa shahidi wa huyu umma. Ibn Mas'ud alikuwa anasoma, mtume akiwa pembezoni mwake anamsikia mtume anasema hasbuk hasbuk, nyamaza basi usiendelee. Ibn Mas'ud anasema faltafattu ilayhi, Nikageuka kumtazama Mtume, fa idha ainahu tadhrifan, nikayaona macho yake yanatokwa na machozi. Mtume analia kuona namna umma Qur'ani aliyoipewa aliwafikishia na mkaisoma, lakini hamkuifanyia kazi. Ndipo ataulizwa siku ya Kiyama, Mtume, vipi Qur'an tuliyokupa? Atasema, ya Rabbi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mwenyezi Mungu, nilifikisha ujumbe lakini waliifanya Qur'ani kama kitu kilichohama. Kuhama Qur'ani ni kwenda kinyume na vitendo iliyozungumza. Kuhama Qur'ani ni kutoisoma. Kuhama Qur'ani ni kuidharau. Leo ukitaka kujua kama Qur'ani imehamwa, ingia watu wameibana sheni na mahereni, utasikia tuwapishe, nipeni mushafu, unatoka unakuja unakungutwa kumbi. Qur'ani zinatoka mwezi wa Ramadhani. Qur'ani zinatoka wakati wa vilio. Hilo ni jambo la pili, mliisoma Qur'ani alafu Qur'ani hamuifanyi kazi. Qur'ani inazungumza acheni hivi nyewe mnafanya. Qur'ani inasema fanyeni hivi wala hamfanyi. Jambo la tatu akasema Ibrahim ibn Adham, akasema ya kwamba idda'aytum hubba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa taraktum sunnatahu. Nyie mlidai ya kwamba mnampenda mtume wakati mtume kasema qul, anaambiwa na Mwenyezi Mungu in kuntum tuhibbuna Allah. Sikilizeni anavyosema anasema Ibrahim ibn Adham. Jambo la tatu linapelekea nyie nafsi zenu zimekufa ili muombe msijibiwe. Mlidai kwamba mnampenda mtume alafu mkaacha suna zake. Yani mtume kasema fanyeni hivi, hamfanyi. Na wenye kufanya suna za mtume mnawakejeli, mnawachafua, wanavukazu uchafu ukavuka mtoni. La ilaha illa Allah. Inafikia unamwambia mimi sipendagi mwanaume wa vindevu. Vindevu vinakuwa vinawashana washana. Unatukana suna ya mtume. Mlijifanya mnampenda mtume alafu suna zake mkazitukana. Mimi sipendagi makazo makazo yanazeekeshanaga. Mtume anasema, anaambiwa na Allah, qul, sema ewe mtume, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyie mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, fateni nyenendo zangu, fateni nyayo zangu. Mkifanya hivyo yuhibbukum Allah, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo zipendeni suna za mtume, Alhamisi na Jumatatu, kablia na baadia. Wapendeni wafuga ndevu, wapendeni wavaa kanzu za sunna. Subhana al-Malikul Quddus, kama nilivyokupeni kisa, yuko mtu alitafuta mchumba kwa ajili ya kuwa na ndevu, alikataliwa mpaka kazinyoa. Wallahi, na wanawake wengi kwamba tupendage wanaume wa ndevu. Ndio maana utawakutana watu wengi waume zao hawana ndevu. Wewe unafikiri hawazipendi wake? Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inakuja hadithi ya Abi Najih Irbad ibn Sariya, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun faqulna ya Rasul Allah ka'annaha maw'izatu muwaddi'in fa'awsina faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Siku moja mtume alitoa mawaidha, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa mara ya kwanza anawatolea maswahaba mawaidha yalikuwa ni makali sana. Huyu Irbad ibn Sariya anasema alitoa mawaidha wajilat minha alqulub, nafsi zetu sisi wote zilitetemeka, wa dharifat minha aluyun, macho yetu yakatokwa na machozi. Faqulna ya Rasulullah, tukamuelekea mtume na kumwambia ewe mtume, kaannaha mau'izatu muwadda, haya mawaidha unatutolea inaonekana kama unatuaga ya Rasulullah. Faausina, tuusie. Mtume la kwanza aliwaambia usikum bitaqwallahi azza wa jalla, ninakuhusieni kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akawaambia alaikum bisunnati, juu lenu na mwenendo wangu, sunna zangu, tabia zangu, nilivyoishi, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na sunna za makhalifa baada yangu mimi, addu alaiha binawajiz. Mtume akasema zichukueni sunna zangu. Tizama gisi mtume alifananisha mwenendo wake tutakavyoushika. Alisema tuushike na kukaza na meno ya huku mwisho, haya magegu yale ambayo nyama ikishindikana hapa mtu unaikatia huku, na ikishindikana unasema ni kikoma hichi hakifai. Ndio mtume akasema shikeni sunna zangu kwa magegu haya ya nyuma. Akaendelea Ibrahim ibn Adham akazungumza jambo la nne, idda'aytum adawata shaitan wa wafaqtumuhu wa ata'tumuhu. Jambo la nne, mlidai kwamba Ibilisi shaitani ni adui yenu, lakini maskini kila mnalolifanya linafanana na Ibilisi. Mwendo mnaotembea ni wa Ibilisi, kila kitu ni cha Ibilisi, alafu unakuwa shai Ibilisi kanidanganya. Wewe Ibilisi akudanganya umjue? Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tulimfanya Ibilisi ni adui yetu, lakini huyo huyo Ibilisi anatuita. Huyo huyo Ibilisi tunakwenda kusikia miziki. Huyo huyo Ibilisi ndani kwako kuna miziki Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyo Ibilisi, subhanallah, kitchen party mnaitwa kila siku, mawaidha mnatolewa, Ibilisi anawapeleka, bado mnasema Ibilisi ni adui yenu, na hivyo mnakwenda mnajua ni vitu vya Ibilisi na mnaambiwa kabisa. Alafu mna kaneno kenu mnasema Ibilisi na binadamu, si ndio hayo? Kwamba mnajifanya mnamchukia Ibilisi, mnajifanya Ibilisi na adui yenu, lakini mnamfanya kuwa mnafuata nyenendo zake na mnamfuata, ndio kale kaneno kenu. Mkishafanya maasi, mkishafanya makosa, Ibilisi na mwanadamu. Kwa kuwa wewe haujamfanya Ibilisi kuwa adui yako, kwa hiyo utaomba dua wala Allah asikujibu. Mungu atukinge na jambo la tano, anasema Ibrahim ibn Adham, idda'aytum dukhula aljannati walam ta'malu laha. Maskini ya Mungu, mmedai kukaa mnamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ninakuomba unipe pepo, lakini hiyo pepo unayoiomba kila siku hakuna lolote unalolifanya la sababu ya kusema uingie katika pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Wewe unafikiri tu pepo ni kuonekana umevaa jilbabi au niqabu au umeswali swala tano. Wewe pepo ni kuswali na kushindikiza na mengi yaliyokuwa mema yatakayo kufanya kuipata pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Pepo ya Mwenyezi Mungu Waislamu haipatikani kimchezo mchezo, kama wanavyosema wahenga, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani. Mtu mwenye akili Waislamu, alkayisu man dana nafsa, ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake Waislamu, ni yule mwenye kuhesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da al-mauti, na akafanya ya kumsaidia baada ya kufa kwake. Kwa maana ya kuwa aliitazama nafsi yake akajikuta kwamba yeye ni mkosefu, akawa akimwomba Rabbul Izzati wal Jalal toba kwa yale aliyomkosea, na hakutosheka na ile toba, kisha akafanya kumsaidia baada ya kufa kwake. Wal ajiz, na asiyekuwa na akili mpumbafu, man atba'a nafsahu hawa, ni yule ambaye nafsi yake ikimtuma wizi anakwenda, ikimtuma malaya anakwenda, ikimtuma kwa wanaume anakwenda, ikimtuma zulumata anakwenda, basi huyo alafu baadaye anatamani kulipa malipo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo jambo la tano Waislamu.